Mambo vipi mtazamaji wetu, kama nilivyokuahidi kwamba tutamtafuta Aisha Feruz tuweze kuzungumza naye juu ya zile mambo ambayo zilikuwa zina trend mitandaoni ya kwamba shape ilikuwa inamfanya yeye kufaulu sana chuo, lakini vile vile swala la kusema kwamba mwanamke mwenye shape automatically lazima awe tajiri, lazima awe na fedha nyingi. Ukweli uko vipi? Aliyesema mwenyewe Aisha ndo huyu ambaye unamuona hapa. So nataka utufuate vyema kwenye hii interview kwa sababu naamini yote atafunguka kiundani zaidi. Aisha, vipi?
Safi.
Endelea kupendeza kila siku. Siri nini hasa?
Hela, hela, hela.
Hela, eh?
Hela lazima upendeze.
Kweli.
Hela haikatai mtu.
Hapo anasema mtoto wa kike kuwa na hela nyingi wakati mwingine inaleta mashaka.
Kwa nini?
Mtoto wa kike hela inatoka wapi?
Jamani, mimi lazima nisaidiwe. Kwani mimi na kasoro gani? Lazima watu waweke hela.
Lazima watu waweke hela.
Lazima.
Hivi Aisha, kwa nini wewe, mbona wengine hawawekewi hela kama wewe hapo? Shida nini?
Nyota. Nyota, yani nyota. Watu hawaogi, hawaombi Mungu, yeah.
Maombi Mungu. Wakati mwingine Mungu anakusaidia sana, si ndio?
Yes. Mchawi mganga Mungu anasema.
Hivi ushawahi kwenda kwa mganga Aisha?
Hapana, sijawahi. Ila kuna rafiki yangu mmoja alitaka anitapeli. Je, kuna watu wanajifanyia waganga hapa mjini? Kumbe sio, eh? Yes. Sababu kuna mshikaji mmoja alikuwa na demu wake, akaniambia, akamwambia yule demu wake ambaye ni rafiki yangu mimi kwamba mwambie Aisha una mganga mzuri wa 500,000. Umenielewa? Sasa mimi nikamwambia mganga wa nini mimi? Akasema yule mganga ni mzuri sana. Yaani yule mwanaume akamtumia rafiki yangu aje kuniambia kwamba ana mganga. Kumbe wana kilinge fake. Sasa bahati nzuri mambo sifanyi kwa kama vile imemshuka tu kwamba hata alivyoniambia haijawahi kunifanyia chochote. Kwa sikuenda na wala sikuwa na mpango wa kwenda, lakini wao lengo lao lilikuwa ni kwamba wanipeleke kwa mganga fake kama nilikuwa na mambo hayo.
Okay. Kwa hiyo walikuwa wanataka wakupeleke kwa mganga ili mganga akusaidie nini hasa?
Walikuwa wananiambia tu kwamba eti ukaoshwe, si ukaoge, sijui unaona kuna wanawake ambao wanakuwa kama vile wanatafuta like masponsa kwa kupitia waganga. Yes.
Kwa hiyo mume wa rafiki yako alikuwa anataka akupeleke sehemu ili ukaoshwe, labda masponsa wale wa bei mbaya wanakuja.
Yes, lakini mimi bahati mbaya au nzuri, yule rafiki yangu kaja kuniambia kwamba Aisha, huyu mwanaume ameniambia nikuambie hichi na hichi na hichi, lakini wao wana mganga feki. Nikamwambia sasa msamia hao mambo hayaingiliani na mimi, maana mimi sio mambo yangu, mganga Mungu.
Okay. Okay. Lakini ishawahi kutokea labda hatua Aisha ukaona mbona kama siku hizi sielewi elewi hivi kweli nyota imefubaa au vipi nikastue?
Hapana, haijawahi kunitokea kwa kweli. Mimi mambo yangu yote huwaga yamenyooka kama lula.
Okay.
Mimi mwenyewe nikiingia tu Instagram mfano, nikajibu DM 2 3. Yaani DM 2 3, sikosi milioni 3. Watu wanatuma.
Unatuma hela.
Yes.
Hivi DM yako inaweza ikawa na message ngapi ambazo hujasoma sasa?
Kwa kweli ni nyingi sana kiasi kwamba yani mpaka Instagram zinaamua zizifute zenyewe, na message nyingi ni wasanii wa Nigeria.
Wasanii wa Nigeria.
Yes.
Kumbe wasanii wa Nigeria wanafuatilia madada wa Bongo.
Sana, because wanapendaga shape, yani yes.
Ina maana Nigeria hakuna mabinti wenye shape kama hapa Bongo.
Wanao, lakini wana sura mbaya.
Sura mbaya.
Wadada wa Nigeria wana sura mbaya.
Okay. Hivi kuna msanii wa Nigeria mkubwa kabisa ambaye watu wanamjua duniani aishawahi kuku-DM anasema Aisha sijui.
Kwa kweli yes. Na herufi ya jina lake inaanziwa na Ero.
Hello. Amewahi kukucheki. Akawa anataka kutoe Bongo akupeleke Nigeria huyo.
Yeah, alinitumia hela ya ticket nikaila.
Kwa hiyo Aisha umekula nauli. Okay, kwa wasanii wa Bongo vipi? Aisha, tunajua kuna wasanii wetu wanataka vitu vyako hivyo. Vipi sasa?
Hapana, wasanii wa Bongo siwaelewi. Kwanza wananuka jasho wengi wao. Alafu cha pili ni waongo, yani wana fake maisha. Hawana utajiri, hawana nyumba nzuri, hawana magari mazuri, wanakodi magari. Yeah.
Wasanii wa Bongo wananuka jasho.
Yes.
Kwa hiyo Bongo hivi ukitazama wasanii wetu wote hawa A-list uone hata msanii ambaye kidogo huwa anakuvuruga vuruga.
Hapana, kwa kweli.
Uone.
Sioni.
Na hakuna anayeweza kukumiliki.
Hakuna.
Kweli.
Yes.
Okay. Aisha, hivi kwenye familia yenu wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Yes.
Hivi baba ana feel proud kuwa na mtoto kama Aisha?
Yeah, why not? I'm educated. I have a degree. I have my business. Now sell my own product.
Kumbe una degree.
Yes, na degree.
Okay. Okay.
Huko kwenye business nataka tufike, lakini subiri kidogo, tunafika kabisa huko. Nataka tuzungumzie sana hizo business kwa sababu mwenyewe naona zinatisha hizo hela mbaya kuzipata inaonekana. Aisha, nje ya wasanii wa Nigeria, wasanii wa nchi gani Afrika ambao wanakusumbua?
Wa Kongo.
Wasanii wa Kongo, akina Fally Ipupa huko, akina Ferre Gola, noma.
Yes. Yes.
Kumbe Aisha una hela nyingi, maana wasanii unaowataja hapo sio poa.
Ni kawaida, ni kawaida. Yes, nakula nauli za wasanii wengi sana.
Unakula nauli zao.
Hata msanii wa Tanzania, mfano labda akaniambia labda nakutumia nauli, hata akiniDM najifanya sipo da.
Okay.
Ili akinitumia nauli ni ile.
Ndio ndio.
Yes.
Okay, so sometimes tunawambiaga huko nje ya nchi au huko mkoani.
Muda mwingine najifanya niko Nairobi, muda mwingine najifanya nipo South, muda mwingine najifanya niko labda Mwanza. Yes.
Ila hizo nchi ambazo unatajaga ushawahi kutembelea huko?
Yeah, mimi passport yangu ilijaa nikafungua nika nani nyingine.
Ukapewa nyingine mpya.
Yes, yeah.
Okay. Hongera sana. Kwanza kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba naona unapendeza. Wewe sio mtu wa makeup kivile ninavyoona sura yako, lakini you are beautiful. Hongera sana.
Thank you.
Huwa unamshukuru Mungu kukuumba kama ulivyo.
Yeah, namshukuru.
Sadaka unatoa lakini Aisha.
Oh, natoa na next month naanza project yangu ya kusaidia wazee ambao hawajiwezi.
Okay. Okay.
Nitakuwa naenda kabisa kule, ninawafulia nguo mwenyewe, nawapikia mwenyewe. It's a very exciting project for me, kama vile I'm giving back to the society.
Okay.
Yeah, na hiyo itakuwa under A Ferooz Foundation.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Mimi ni kuahidi kwamba sisi kama Mino TV pia tutakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa. Hongera kweli kweli.
Nashukuru, nashukuru.
Okay. Umezaliwa kwenye familia ya watoto wangapi Aisha?
Wawili.
Mwanamke na mwanaume au wote wanawake?
Wote wasichana.
Sasa mdogo wako pia ni mashallah kama wewe?
Yeah, tena yeye ni zaidi.
Zaidi yako.
Yes. Ni zaidi.
Kweli?
Sema sio mtu wa mitandaoni, sababu anaona watu wanavyoni attack na nini.
Okay.
Kwa anakuwa na sometimes anakuwa kama labda ananionea huruma hivyo nini watu wanavyoni attack, unajua.
Okay.
Kwa hiyo na yeye hawish kuwa mtu wa mitandao.
Okay, so yuko under you au yeye pia ana mambo yake anajivu?
Yeye anauza cosmetics na pia ni mwanafunzi wa chuo. Yuko mwaka wa mwisho.
Okay.
Yes.
Lakini kama mwanafunzi wa chuo ina maana huko anaonekana vipi? Wasanii pia hajawahi kukupa story ya kwamba dada, sijui msanii fulani katoa namba yangu wapi, lakini anasumbua kweli kweli?
Hapana, hapana.
Hapana.
Yuko low key sana.
Low key.
Yeah.
Lakini yupo kwenye mahusiano.
Hapana.
Yupo kwenye mahusiano.
Hayupo.
Okay. Mzee baba, mzee wa kupenda umbile fulani hivi kama lako, yuko single sasa hivi. Sijui hizo taarifa unazo?
Nazo ndio najua yuko single.
Okay.
Yeah, aliniambia yuko single pia.
Alikwambia?
Yes.
Kumbe Harmonize alikwambia upo single.
Eh. Aliniambia yuko single.
Kumbe unaongeaga naye
Mara chache chache.
mara chache.
Yeah.
Hivi unahisi nia ya kukwambia yupo single ilikuwa nini?
Ni kama alivyotangaza Instagram kwamba yuko single, akaniambia na mimi Aisha niko single.
Sisi tuliambiwa kwenye Instagram, kwa nini Aisha akafatwa kwamba Aisha inatakiwa aambiwe ki private zaidi?
Yule ni kama yani si nikwambie vipi, ni kama kaka yangu.
Sawa.
Kwa hiyo ataniambia mdogo wangu niko single, si kwa ile kishikaji kwamba mdogo wangu niko single.
Okay.
Yeah.
Aisha, swali langu la mwisho kwenye swala hili la usingo na kuwa nini na nini, nataka uniambie ni msanii gani Tanzania katika hawa vijana wadogo, tuachane na wakongwe, hawa vijana wadogo, ni kijana gani ambaye unaonaga moyo wako unampenda tu, yani una mapenzi yale ya dhati ya kutokuangalia masuala ya fedha na nini, katika hawa vijana wadogo wadogo, new generation, akina Dayo, akina Platform, akina Ibra, akina Tommy Flavour, Keituga nini hao?
Oh, labda kwa kweli hapana, hayupo.
Hapana. Hakuna hata mmoja.
Hayupo.
Hakuna.
Sababu wote wana sura ngumu.
Wote
Wana sura ngumu.
wana sura ngumu wote. Okay.
Wakina Chino.
Akina Chino eh?
Chino ana sura ngumu bwana.
Chino?
Ana sura ngumu.
Lakini hela anayo.
Lakini si ndo nasema wewe umenang'ana nisiangalie hela sasa. Ana sura ngumu.
Ushawahi kukutana na Chino?
Yes, kati na shoot na Mario nyimbo ya Ye. Nilikutana naye.
Huwa unawishi kukaa na Chino kuzungumza naye?
Hapana.
Kwa nini?
Sio type yangu.
Mbona umesema ana sura ngumu, ina maana unamuogopa?
Ana sura ngumu. Namuogopa.
Okay.